Naam, habari za wakati mtazamaji wa Mpenja TV na kusalimu ambao umekuwa ukitufuatilia tangu siku ya kwanza kutokea popote pale ulipo. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Mimi ni 255 Kenny, nyuma ya kamera ni Luke de Pablo. Itifaki imezingatiwa. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na GSM, wataalamu kabisa wauzaji wa vinywaji mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania na mikoa yote pia vinywaji hivyo vinapatikana. Bila kuwasahau leo ni Beti Simba la Mikeka. Hawa ni wataalamu kabisa ambao wanahakikisha hela yako inakuwa sehemu salama pale ambapo unaweka bashiri kwa ajili ya kujipatia michuzi, pesa na zawadi ambazo huwa zinatolewa hapo. Leo nipo na Bwana Mikoi Kisugu, mmoja kati ya mashabiki hodari na vinara kweli kweli wa Simba Sports Club. Bwana mjomba, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko njema.
Wakati nakuja nimekutana na daladala iliyoandikwa ujumbe kwamba mwanamke asomeshwe.
Ni mawazo ya zamani, ni mawazo ya mgando. Someshe mwanamke. Mwanamke unamgawa kwenye mafungu mangapi? Unatakiwa umgawe mafungu mengi. Mwanamke unataka umgawe fungu kama mke, mwanamke unataka umgawe kwenye fungu kama mtoto, mwanamke unataka kumgawa fungu kama mama mzazi. Kwa hiyo nani unataka kumsomesha?
Mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano.
Akili mgando, unatakiwa umsomeshe.
Eh?
Kwa sababu moja ya maagizo wanadamu tunaambiwa hapa, Mwenyezi Mungu akubagua. Aya ya kwanza anawaambia wanadamu, ikra bismi rabbikal ala, ikra, soma. Mungu akugawa nani asomeshwe nani asisomeshwe. Haya ni maneno ambayo Mungu anateremsha kupeleka kwa wanadamu.
Vijana wana wasiwasi.
Ikra. Na mjomba, aya ya kwanza katika imani ya Kiislamu ukiulizwa, mwambie maneno ya kwanza Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad kupitia malaika Jibril, ikra, soma. Kwa hiyo Mungu hakubagua nani asome, katuambia wanadamu tusome. Mwanamke ana haki ya kusoma na ana haki ya kusomeshwa kama nafasi unayo.
Vijana wasifikirie baadaye kukengeukwa.
Yes. Na vijana wanasema haya maneno. Lakini ukisoma kwenye hadithi, imani ya Kiislamu, ujana ni nusu ya wandazimu. Na moja katika nyakati ambazo ngumu kwa mwanadamu ni nyakati ya kijana. Vyombo nitakavyokuja ndivyo nitakavyopokea. Vyombo vimo.
Bwana uko vizuri.
Vyombo vimo.
Turudi hapa kidogo, huko tutakuja siku nyingine. Kila ligi imeanza na tayari kwa upande wa timu yako imeshaanza kutupa karata yake ya kwanza, imefanikiwa kuondoka na pointi 3. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Pamba Jiji. Ni bado muda ni mchache, lakini kuna kitu unaweza ukawa umekiona Kisugu tayari ukiwa kama mtu ambaye una uzoefu mkubwa kwenye mpira wa miguu, kikosi cha Simba namna ambavyo kimeuanza msimu kuelekea katika mechi zinazofuata.
Kwanza naamini baada ya kuona ligi ya NBC kuanza, naamini kwamba tuna kikosi bora. Naamini tuna kikosi kipana. Kinachohitaji katika hicho kikosi, sisi kama mashabiki huenda kufanya kazi yetu vizuri. Kuna namna ambavyo tunakwenda kuwapa nguvu vijana ili kuweza kupata kile ambacho wana Simba tunachokihitaji kutoka kwenye timu. Hapa lazima ukizungumzia kikosi, lazima urudi kwenye management ya Simba. Uwapongeze kwa kazi kubwa na kazi nzuri wafanyaje waliofanya. Mimi na imani na ninaamini kikosi cha Simba kwa namna ambavyo kilichosajiliwa. Juzi nimekishuhudia kilivyocheza kwenye ligi NBC na kuweza kutupatia point 3 dhidi ya Kagera Sugar. Hapa namkumbuka Guardiola mnene, nitaendelea kumtaja Juma Ramadhani Mgunda pale aliposema mwanzo wa safari, mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Leo wachezaji wa Simba wakumbuke tuna miaka 5 tunausikia ubingwa wa ligi NBC. Tunahitaji ubingwa. Ili ubingwa tuupate, kila mmoja anahitajika kucheza kwenye pati yake. Management ya Simba wacheze kwenye pati yao. Technical bench la Simba licheze kwenye pati yake. Wachezaji wacheze kwenye pati yao. Mashabiki wacheze kwenye pati yao, ili kuona namna ambavyo kila mmoja anatimiza majukumu yake, Simba ili akawe bingwa katika ligi NBC. Naamini viongozi wamecheza pati yao kwa sababu wamefanya registration vizuri kwenye timu. Naamini Steven Barker amefanya kazi yake vizuri, na ndio maana vijana amewaagiza kile ambacho cha kwenda kufanya dhidi ya Kagera Sugar. Players wakafanya kazi yao vizuri, wakapokea yale ambayo waliopewa na Steven Barker, wakaenda kufanya vizuri, maana yake wakaenda kupata ushindi dhidi ya Kagera Sugar. Players nani, mashabiki wa Simba, tumefanya kazi yetu vizuri. Wako baadhi wamepata nafasi, wamesafiri na timu kwenda kutoa sapoti. Dhamira na nia ya mashabiki kuona wanatoa sapoti. Wanatoa sapoti kwa namna mbili: moja, kufika katika viwanja, lakini pili, kwenda kusimama kwenye dua hasara.
Moja ya sababu sisi kupata point 3 dhidi ya Kagera Sugar, combination ile yote iliyokwenda kufanya vizuri na ndio imepelekea kupata pointi 3. Lai Mikoi KISUGU anatoa kwa mashabiki wa Simba. Lai Mikoi KISUGU anatoa kwa management ya Simba. Lai na maoni na atoa kwa technical bench pamoja na players wa Simba. Tulichokifanya Kagera, kama tutakwenda kujifanya Mwanza, tunakwenda kupata pointi 3 dhidi ya Pamba Jiji.
Mara zote mnapokutana na Pamba inaonekana ni mchezo ambao unakuwa na tafrani kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani. Pengine kwa msimu huu mashabiki wa Simba mnatarajia kitu tofauti, kwa maana katika msimu uliopita mlipata sare pale ya goli 1-1.
Mechi tatu za mwanzo za Simba Sports, mimi naamini hatuna mechi moja, tuna mechi mbili. Nielewe vizuri.
Kiwa na maana gani?
Kwanza tuna mechi kesho dhidi ya Pamba, hiyo mechi ya kwanza. Lakini tuna mechi ya Kanda ya Ziwa, hiyo mechi ya pili. Kila mwana Simba anajua namna ambavyo tunavyokwenda kwenye Kanda ya Ziwa, ghalba na ghuruba tunazokutana nazo katika hizo kanda. Na ndio maana lazima nisubutu kusema maneno haya. Mpenja TV mwakilishi wazuri wa kuwakilisha maneno yangu kwa watazamaji. Endapo Simba akifanikiwa kuchukua pointi 9 kwenye Kanda ya Ziwa, 99% mwaka huu tunakwenda kwa mabingwa wa ligi NBC.
Ligi ndio kwanza imeanza mjomba. Mechi
Mwaka jana, moja matumaini ya Simba kuto kupata ubingwa wa ligi NBC yalianza Kanda ya Ziwa dhidi ya Pamba Mwanza, tunakwenda kupata sare. Sema uongo. Ukipata sare maana yake unakwenda kupoteza pointi 2. Mwaka jana tumekosa ubingwa kwa pointi 2. Maana yake tungepata pointi 2 zile zingekuweka katika laini nzuri ya kwenda kupata wapi? Ubingwa. Maana yake mwaka jana sababu ya kukosa ubingwa ni Pamba ya Mwanza ambayo iko kwenye Kanda ya Ziwa. Tunakwenda Mwanza. Tunakwenda kupambana Mwanza. Na inshallah kakaangu kutoka Dodoma, rais wa Dodoma Juma Katenga, kuna maneno aliwahi kunambia. Alisema dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya kufanya vizuri dhidi ya Pamba zimeshaonekana na tutakwenda tunamkanda Pamba kesho. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, dua na sala niomba leo maombi yangu, tutakwenda kumfunga Pamba zaidi ya goli 2 katika uwanja CCM Kirumba mjini Mwanza.
KISUGU umezungumzia viongozi wafanye jambo lao, kila mtu ashike nafasi yake Simba. Sasa hivi mtandaoni kunaonekana kuna vitu ambavyo baadhi ya watu hawavielewi. Ni kama mashabiki wa Simba kila mmoja anaongea lake kwa viongozi, ikiwa bado ligi ndio kwanza, hata mechi ya pili bado haijachezwa.
Unajua mjomba, wewe mimi ni mjomba wangu sana. Umepoteza muda sana kuulizia habari ya mechi, lakini kwa soni yako. Najua ulikuwa unazunguka, kuna sehemu unataka kwenda kujificha. Nenda straight hivi moja kwa moja.
Ninyoke.
Utakavyokuja ndivyo ambavyo unafanyaje? Nitakupokea. Lakini niseme kwa uzoefu wangu mkubwa kwenye mpira kwenye nchi, lazima niwaambie migogoro inakuwa haina afya katika hivi vilabu.
Hiyo sio kwa Simba.
Leo kuna watu wanaona ajabu hizi sitofahamu na hizi places zinazoendelea, lakini tujaribu kurejesha kumbukumbu nyuma. Haya mambo yalikuwa yanatokea, kulikuwa na Simba Terebani, kulikuwa na yalitokea, lakini tujaribu kujiuliza na kusoma historia. Zilikuwa na afya kwenye klabu yetu? Haikuwa na afya. Leo ukisoma historia mbaya kwenye Simba ilitokea mwaka 90-91. Simba ndio mwaka ambao tuliishi kwa pressure, tukataka kuteremka daraja kwenye nchi. 90-91 ndio Simba ilifanya registration. Mimi ukiniuliza, haijawahi kutokea usajili ambao tuwafanya kipindi hicho, lakini ndio kipindi ambacho tulitaka kwenda kuteremka daraja kwa sababu ya migogoro. Tulikuwa na mtu mmoja golini
91.
90 91 anaitwa Moses Mkandawire,
Simba. Goalkeeper.
fullback RP Rafael Paulo, kushoto mtu mmoja anaitwa Noriega Twa Amidu. Simba tuko vizuri. Winga wa kulia huku Sande Juma, kushoto kuna mtu mmoja ndio John Makelele Zigzaga. 9 anatembea Bojagla Malota Soma 10 10 pale Edo Boy Edo Chumila. 8 kuna mtu mmoja ndio Daniel mmoja mzee Afro, watu wa mpira hao. Lakini kwa nini Simba ilipelekea kutaka kuteremka daraja? Kwa sababu ya migogoro ya kipuzi ambayo tuliruhusu kipindi kile. Leo hii Tulichokifanya miaka ya 90 91 ndio vijana wa sasa hawa wanakuja kuirejesha katika miaka hii, wanaikosea. Kuna muda niliwahi kuambia kama kuna shida njoeni kwa kaka yenu tukae tuzungumze football.
Bwana umepewa na umeona mbaya anaona
Mzee huyu babu, njoo. Njoo babu.
bwana mzee mwenye bwana umeona nini mzee wangu mpaka
Huyu nimekaa naye miaka mingi sana, Tandika tangu ujana wangu mimi, huyu nimemwona.
Nimepewa hii.
Kuna kitu amekisikia mzee hapa amekipenda.
Leo niwape historia fupi vijana hawa. Na ndio maana siku moja niliwahi kuzungumza mpira umevamiwa, hamkutaka kunielewa.
Watu wamevamiwa.
Nchi hii kulikuwa na watu wataalamu wa migogoro. Lakini kuna muda walikaa walitafakari, waliona migogoro haina afya. Haina afya kwa vilabu, haina afya kwa taifa. Kuna mtu mmoja almarhum anaitwa Saidi Rubea, hawa vijana walimuona.
Saidi Lubea. Mtaalamu.
Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Salum Fire, walimuona. Hawa ndio mafundi na wataalamu wa migogoro. Wakamtafute marehemu David Ngoje, huwezi tu kumuona. Nenda akamwambia watu unawajua, akamwambia watu it's too much. Kuna muda nafikiria nishawishi serikali iweke kanuni na taratibu kwa watu wanaoanzisha migogoro katika hivi vilabu wachukuliwe hatua. Tusikubali kuruhusu migogoro. Nchi iko kwenye maandalizi kuelekea kwenye mashindano ya AFCON. Serikali wanafanya uwekezaji mkubwa. Vipi wanaruhusu watu wachache wanaleta fujo kwenye mpira nchi?
Sugu, nadhani kwa nini yote haya?
Niache.
Ndio.
Niache.
Ndio mjomba.
Niache. Niko serious. Leo hii hakuna kwenye mindset ya mwanadamu asiyejua tumebakiza miezi michache kuelekea kwenye mashindano ya AFCON. Why nchi kila siku place, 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 place? Sio sawa. Mpira unahitaji uwekezaji na Simba tunahitaji uwekezaji. Tunapozungumzia wawekezaji, maana yake tunahitaji pesa katika hivi vilabu hivi ili ziweze kufanyaje? Kumove. Mohamed Dewji mwekezaji wa Simba apewe heshima yake, Jayrutty mzabuni wa jezi apewe heshima yake. Ukisoma Taurati, ukisoma Injili, ukisoma Qur'an, ukisoma Zaburi, cha kwanza vitabu vya Mungu vinasisitiza amani, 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 amani. Amani, amani. Sisi Waislamu tunaagizwa, nasema shikamaneni kwenye kamba iliyonyoka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kuna muda inafikirisha. Mimi nasema, na kwa nini nasema? Kwenye tasnia hii ya uongeaji kwenye vyombo vya habari, kwenye michezo, mimi hakuna influencer wa Yanga wala nani, mimi sio kwamba najua kuongea, lakini ndo naanza.
Sugu anazungumza.
Tusiamini tunapopata nafasi ya kuongea kwenye vyombo vya habari vikajenga taswira zetu kama sisi ni Simba sana. Yawezekana kuna watu wanapenda Simba kuliko sisi. Simba ni maisha ya watu. Kuna ndugu zangu Shungubweni kila siku wanapiga simu wanalia, watu wanapata pressure. Kuna dada yangu Mama Doris, Mama Demwai, kila kitu pressure, kazi hawezi kufanya, pressure tu.
Kisa Simba.
Hivi wewe unakaa kwenye maiki unajidai, unajiona wewe Simba sana kuliko watu wengine? Tunawaumiza watu. Tunawaumiza watu. Leo nipata message asubuhi kwa ndugu yangu Salum Kumaro kutoka South Africa. Akaniuliza, kaka, wewe unaongea sana kwenye vyombo vya habari, wewe uko upande gani? Upande wa Mo au uko upande wa mwenyekiti? Nikamwambia mimi upande wangu wa Simba Sports, Simba nguvu.
Ndio upande ambapo
Na ndio maana huwezi kushuhudia kwenye macho yako kanikuta kwenye place yoyote ambayo place hii naamini haiwezi kujenga na kwenda kubomoa.
Sitaweza kushiriki.
Hayo yote yanatokana na nini KISUGU?
Leo Simba ni starehe. Watu wana mapenzi ya Simba. Migogoro inakuja, kuna watu wanajenga kitu katika taswira zao, wanajua Simba ni maisha. Hii migogoro wazee wetu wameiua. Mwaka mmoja, mwaka 93 kuendelea 94. Hoteli maarufu wanakaa Simba ziko 4 tu. 4 nchi nzima hizi. Hoteli ya kwanza Salvation Army. Hoteli ya pili inakaa mtaa wa Kitomondo pale. Mtaa wa Kitomondo ile wewe Supertemeke. Hoteli ya tatu ilikuwa pale Chang'ombe maduka mawili kwa mzee wetu almarhum Mzee Kipukusa. Hoteli kubwa ya 4 Njueni Kibaha. Unakaa kwenye radio almarhum mzee wetu Abubakar Liongo, unatega sikio, unasikia michezo tayari. Yule bwana anakuja kibwagizo, hatimaye Simba anatekwa. Kaja mtu tu kwa sababu ana hela yake, anachukua Simba anaitia kwenye gari anaondoka. Hayo mambo yamepitwa na wakati. Mbona mnataka kuturudisha huko?
Kwamba mliwahi kutekwa kwa mwaka gani? Kidogo.
Waandishi wa habari, tumieni vipaza vyenu sauti vizuri ili mkauone ufalme wa Mungu. Nendeni mkaelimishe kwamba Simba moja, Simba nguvu. Leo mpira bila pesa huwezi kucheza mpira. Kwa hiyo tuwape thamani wote wanaokuja kuwekeza pesa kwenye nini? Kwenye Simba. Leo kwa nini sisi tunaamini huyu anafaa huyu hafai? Wacha niseme, kama Ali Omari Mikoi KISUGU, kupitia ninyi Mpenja TV, na laani hiki ambacho kinachoendelea na baadhi ya mashabiki ndani ya Simba. Na nitumie maneno ambayo si ya kiungwana, niseme wakome. Na niombe serikali inapaswa kuchukua hatua. Simba na Yanga ni tunu la taifa hili. Huko msemo kakaangu Katenga, rais wa Dodoma, aliwahi kusema mdharau mwiba mguu utatende. Tukaamua kuyadharau haya, kuyaacha yanayoendelea kwenye vilabu yatakuwa. Leo hii kila mwana Afrika anatamani kuyasikia mazuri mambo ya mpira kutoka Tanzania, kwa sababu ndio macho ambayo analenga maandalizi ya AFCON yanakuja kufanyika kwenye nchi hii. Wai kila siku akifungua watu kwenye YouTube wanaona migogoro, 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 migogoro. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Shukrani sana.